Wakati wadau na waasisi wa muziki katika kiwanda cha Bongo Flava wakipambana, wakipigana kuondoa ugomvi, kuondoa beef zisizokuwa na manufaa, lakini pia wakihangaika kupeleka mbele tasnia yetu ya muziki, kuna wengine wanaendelea kukuza na kutafuta kick kwa kutukana wengine. Wakati Diamond Platnumz akipambana na akijikita kabisa kijinadi kupeleka mbali mziki wetu wa Tanzania kimataifa, kuna wengine wanalazimisha beef na watu wengine ili waweze kupanda. Wakati Alikiba akiimarisha umoja na kufanya kila mmoja kazi zake kwa nafasi yake, lakini kuna wengine wanaamini si njia rahisi ya wao kufanya waweze kutoboa. Wakati Harmonize akisisitiza kuungana na baadhi ya wasanii wengine, akitoa collaboration kwa Young Generation akiwemo Mabantu kuwapeleka kimataifa zaidi, kuna mwingine anajinadi kwamba Harmonize amwezi kwa lolote kwa chochote. Bob Junior, moja kati ya watu waliokuwa na heshima kubwa katika kiwanda cha burudani, alifanya vizuri katika upande wa production, lakini baadaye akaja akaingia kwenye ulimwengu wa kuimba na yeye akafanya fresh kwa baadhi ya vibao. Sasa anaendelea kufanya vizuri na ngoma yake ambayo ameitambulisha wiki iliyopita katika mtandao wa YouTube. Lakini cha ajabu kamshambulia na kuingia moja kwa moja katika engo za Harmonize na kumchana vibaya mno, wakati kwenye baadhi ya interview alikanusha kwamba hana tatizo na Harmonize wala hajawahi kuwa na tatizo naye, hivyo hawezi kuwa na tatizo na msanii yeyote kwa sababu yeye ni producer na anatamani kufanya kazi na msanii yeyote yule. Sasa leo kaibua jambo jipya ambalo kiuhalisia watu wengi sana wameshindwa kumuelewa na wengine wakimshambulia by the way, wakimuogesha matusi ya kutosha mara baada ya kumtukana Harmonize. Sasa cha ajabu ni kwamba yeye alikuwa anamzungumzia vibaya Harmonize, Harmonize hajajibu lolote, lakini amekuja kuyaoga kwa wapambe kutoka Konde Music Worldwide. Na hapa ndo utajua ni kwa namna gani sometimes kuna baadhi ya watu si wa kuwagusa kabisa. Nakumbuka Nikki Mbishi kwenye moja kati ya ngoma yake kwamba unataka kuwa star, anasema oh, ukitaka tu kutrend wala usiwaze, mtukane Simba au Kiba uone vile utakavyokuwa maarufu early in the morning. Alizungumza, ni mstari unaopatikana katika ngoma yake moja hivi, Nikki Mbishi, shout out to him. Alizungumza wazi. Sasa alichokifanya Bob Junior nadhani kiko sawa kabisa, sawa sawia na alichokiimba Nikki Mbishi, kwamba saizi ukitaka kuwa star basi wewe tukana moja kati ya hao wasanii ambao wapo katika A-list, na of course mwamba kayaoga vibaya mno. Sasa kaongea nini kuhusu Harmonize na ametukana vipi? Mimi nimekuletea hapa maandishi ya Bob Junior yeye mwenyewe katika official account yake ya Instagram, na ni tuseme ni comeback, sijui mimi nashindwa kuelewa. Yeye ameandika hivi: jamani jamani, natangaza msanii wenu sijui anajiita Tembo, nishamkalisha, hayupo kwenye trend yoyote zaidi ya kumposti mama mtu mzima. Baada ya alifanye mziki yeye linalialia tu, akaweka alama ya kucheka. Na hapo tayari ameshaweka picha ambayo inamuonyesha tembo aliyejeruhiwa tayari anatokwa na damu. Ni picha ambayo imeeditiwa fresh kabisa kwenye Adobe na imekaa poa. Akaendelea, Bob Junior, Love You niyo ndo ngoma ambayo ipo saizi inafanya kazi ama ina trend kwa upande wake. Amesema ni wimbo namba 1 town, unapatikana katika kila platforms. Mimi ndiye mfalme halisi wa Bongo Flava, kipesa, kihandsome boy, kiutajiri, kimuonekano, kujua kutengeneza mziki. Jamani, Mungu mimi kanibariki kila kitu ninacho. Jamani, tembo kajamba ushuzi unanuka. Akaweka alama ya kucheka kupita kawaida. Sasa hapa watu wengi walijiuliza kuna connection gani ya yeye na kumtusi Harmonize? Kamfanya nini? Kwa nini ameamua kupitia huku? Sasa ukipita kwenye comments utachoka. Kuna wengine anasema unakuelekea wewe, nitakuja kukuda. Haya bwana, hiyo ni comment moja hapo, lakini kuna moja hii hapa anasema mwanangu, hizo mishe achana nazo, yani hapo ndio unakufa kabisa na kupotea kimuziki. Wakati mwingine akamwambia na kumchana live Bob Junior, akamwambia kwamba vipi Diamond Platnumz kashindwa kukurudisha mjini, umeona upepo upo kwa Harmonize. Mwingine amesema umeshakuwa kichaa wewe, kwa uhandsome upi, ufalme upi, Labda ufalme wa wanaume wafupi wanaoshea vigodoro. Wanaoshea, okay, kumradhi, wanaoshea mikorogo. Akacheka kupita kawaida. Mwingine akasema raundi hii usipo dash sijui utakuwaje au tayari wamesha kudash dash dash. Yes, ni maneno hayo. Mwingine anasema it's a big no for me, akimaanisha kabisa hajakubaliana na hiki ambacho amekiandika. Lakini kuna mwingine akaja kumsukia mkeka kabisa, akasema hapo ndipo wasanii wa Bongo huwa hawafiki mbali kabisa. Yaani kumbe unatoa wimbo afu unamuwaza mtu kama ana trend, atakuwa trend yaise. Hii akili sijui ya wapi. Afu unamdisi mtu ambaye hana nyimbo mbaya na pia ana watu wanamuelewa. Kwa nini usifanye tu kazi na kupambana na kazi tu mzee? Watu waelewe umepotea siku nyingi na umerudi kwa kishindo. Sasa leo hii wimbo mmoja tu unataka kumdisi mtu ambaye kwenye masikio ya watu yupo muda wote. Wewe ulikuwa wapi siku zote hizo? Da, wasanii mnazingua sana. Kwa design hii tutaendelea kuumia kuona show za kina Burna Boy zikiwa hot na wakiendelea kutukimbiza. Huyo ni mmoja kati ya watu ambao pia wamecomment pale pale kwenye peji yake. Mwingine anasema acha kiki za kishamba, fanya mziki. Mwingine anasema wakulima wa bangi punguzeni ukubwa wa mashamba, watoto wa watu wanapotea huku mjini jamani. Hivi wewe wa kujifananisha na Tembo kwa nyimbo gani hasa? Mwingine anasema sijawahi kukuelewa, nilikuwa nasikia tu Mr Chocolate nyimbo nzima mpaka mwisho, yani nyimbo nzima mpaka inaisha nasikia Chocolate peke yake. Eti unajilinganisha na Harmonize kwa lipi? So ni maneno mengi sana ambayo Bob Junior amedondoshewa hapo. Hapo nimejaribu kusoma comments ambazo zinasomeka kwa sababu zingine hazisomeki kabisa, na ni matusi mazito ameporomoshewa na watu, ni namna gani wamekwazika, hawajapenda alichokiandika Bob Junior. Nadhani hapa anaweza akajitathmini kama kijana, kama mwanaume, kuangalia ni wapi amejikwaa ili aweze kurekebisha. By the way, sidhani kama kwa ukubwa wa Bob Junior na heshima aliyokuwa nayo kwenye Bongo Flava ilikuwa ni sahihi kupita nayo ama kutengeneza kiki ya namna hii ambayo haina maana. Saizi nimeona videos tofauti tofauti akiwa akijirecord na baadhi ya mastaa huku akijitangaza kwamba yeye ana pesa na kusema hii Bongo Flava ni ya kwake, yeye ndo anaijua na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kumfikia kwa uwezo wa kifedha, uwezo wa kuimba, kuandika na stuff kama hizo. Yani kila kitu anasema yeye hawawezi kumgusa kwa namna iwayo yoyote ile. Hayo ni maneno na comments ambazo amekuwa akiziachia Bob Junior huku akisema kamchakaza vibaya mno Tembo ambaye ni Harmonize, hakuna namna yoyote ambayo anaweza kumfikia kwa lolote. Anasema hakuna chochote anachokifanya huyo msanii anayeitwa Tembo, amemchakaza vibaya mno huko YouTube, ameachia kitu kinanuka vibaya mno. Hayo ni maoni yake. Mimi naomba nisikie neno lako ndugu mpenzi mtazamaji. Acha comment yako hapo na mimi nitapita nayo moja kwa moja. Je, kwa trendi hii atamuweza Harmonize au ni namna ya kutafuta tobo la kutokea? Acha maoni yako nami nitapita nayo moja kwa moja. Kuna moja ujumbe akasema ukitaka kufanya jambo lolote kamuulize kilichomkuta Miriam Odemba. Nimecheka vibaya mno. Lakini maoni yako pia ni muhimu. Wewe unazungumziaje juu ya hili jambo la msingi? Kama hujawa mwanafamilia, subscribe, lakini usisahau kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV, Hatua TV with you everywhere.